Mtazamaji wa One Step Media kutokea hapa Kondoa, leo tumekuletea moja ya tukio ambalo limejitokeza la trekta kuacha njia na kuvamia eneo la wafanyabiashara, na ponapona ya trekta hiyo ni kugonga kibao kilichoko pembezoni mwa barabara cha anwani za makazi eneo la stendi ya zamani jirani na jengo la Nyota. Hapa tunao baadhi ya mashuhuda wa tukio hilo, wanatueleza jinsi ilivyokuwa.
Kwa jina naitwa Heri Rajabu, mimi ni fundi baiskeli hapa Mbuyuni. Hii trekta kilichosababisha kikubwa ni ngao. Yaani ile ngao baada ya kuchomoka kwenye trekta ikawa imekita chini. Baada ya kukita chini ndo trekta ikahama. Ilivyohama ndio ikaja ikaingia kwenye bomba hili hapa. Baada ya kuingia kwenye bomba ndo hivyo, kulikuwa na raia wengine hapo wamejitahidi kukimbia, ila mama mmoja ndo kidogo kaa vile kakwaruzwa. Ndo hayo tu.
Kwa jinsi ambavyo wewe umeona huyo mama hakudhurika sana kwenye ajali hiyo,
Hajazurika sana.
Kwa sababu wewe uko unahudumu katika eneo hili, ajali za namna hiyo katika eneo hili zimekuwa zikitokea mara kwa mara au ni kwa mara ya kwanza unaishuhudia hapa?
So mara kwa mara, ni mara chache.
Okay.
Naam.
Kwa jinsi ambavyo uliona, labda kama eneo lile ambalo trekta lilikwenda kukwamia, kama kungelikuwa na watu lingeweza kusababisha madhara makubwa zaidi.
Mpaka vifo vingetokea.
Yaani trekta ametukosakosa kweli, maana alipokuja saa sijui kama steering ndo imekosa nani namna yani ya round. Sasa ikawa sisi ametukuta tunasimama karibu na mtaro. Sasa tukakosa namna, ikabaki turuke nani penzi kwenye fenzi. Alafu sasa alipotukosakosa pia siku ile ilikuwa na trela, sasa akagawanyika mara mbili. Sasa kwa hiyo ndio hivyo tukasema kwamba au watu hawa watu sijui kama siku ile wameelewa au hajaelewa, lakini mimi ninachokiona kwamba ni udereva hamna hapo. Kwa hiyo inatakiwa afanyiwe nani,
Kwa hiyo trekta ni bovu au yeye dereva ndio hayuko makini?
yaani wote mimi naona wote ni bofu, maana trekta naye ni bofu na dereva ni bofu, maana saa yeye kama yuko kwenye ulevi itakuwa wote haiko sawa.
Nimeona tukio la trekta ikikata upande wa kushoto, kulia. Ilivyo ngao ya mbele imekatika, ikairusha, ikaingia kwenye korongo opote zina duka la Nyota hapa, lakini halijaleta madhara, ila limegonga kibao cha ni cha nini hiki kibao sijui, sijakiona kiko chini, lakini kuna kibao kimeanguka hiki cha chini. Hapana, ile spidi yake ilikuwa ni ndogo sana. Na maana kilichosababisha kikubwa hapo ni hiyo ngao ya kukatika kwenye trekta. Sasa wakati anakata kona ndio ikamrusha ikaingia kwa maeneo la biashara ya watu.
Basi nikushukuru sana.
Basi hamna neno.
Kwa kiasi kikubwa kilichopelekea tukio hili la kuweza kuacha njia na kuvamia eneo la biashara katika jengo la Nyota ni ubovu wa chombo ambao kama ambavyo umewasikiliza mashuhuda wamesema kwamba iliweza kukatika katika eneo la mbele na kupishana kwa bodi pamoja na matairi ambayo yaliweza kuleta uvunjifu wa amani.
Asante sana.
Lakini pia tumeweza kusikia kuna mama ambaye ajali hii iliweza kumuhusisha, lakini hali yake sio mbaya sana. Na ajali za namna hii tunatakiwa tuweze kuziepuka kwa kuhakikisha kwamba tunakarabati vyombo vyetu vya moto kabla ya kuvipeleka barabarani, kwa sababu tunachohitaji ni kuhakikisha kwamba tunatumia vizuri vyombo vya moto ili viweze kuwa salama kwa watumiaji, lakini hata wale watembea kwa miguu katika barabara zetu. Mimi naitwa Mshenga the host, kwa niaba ya timu nzima, mwenzangu ni Nizar Mafita kutoka hapa Kondoa Town. Hatuna la ziada.